Hebu tusimame tuanze ibada yetu.
Let's stand up and start our service.
Bwana, tunasema asante kutupa tena muda huu ambao hatukutarajia, lakini kwa neema yako Mungu umekubali tuweze tena kuingia katika hema lako. Acha tuseme asante katika yote Bwana umetutendea kwa wiki nzima, kwa kuwa si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu wala maarifa yetu, lakini Bwana ni neema ambayo umeachilia juu yetu, ukatupatia afya, ukatulinda na ukakubali tena Bwana tusogee patakatifu pako mchana wa leo. Tazama Baba yetu, kama vile ulivyosema, tunapokusanyika wewe utakuwa pamoja nasi, nasi tunaamini wewe tayari ni mahali hapa. Tunaomba Bwana ukubali kuanza na mkutano, kwa kuwa ni wewe Bwana wa mkutano. Uanze pamoja na sisi kama vile ulivyo Alfa. Bwana, tunakuhitaji e Mungu wetu, shirika katika vipindi vyote, jifunue mwenyewe kama vile upendavyo Bwana. Tazama hata na taifa lako bado lingali njiani, tunawaombea Bwana uwalinde. Wanapofika katika malako Bwana watalitukuza jina lako. Asante kwa kuwa Mungu wasikia, na tunaamini Bwana utajifunua kwetu na utakubali utakapomaliza umalize pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai twaomba. Amen.
Amen.
Ndio tutaenda kufungua vitabu vya wokovu
We are going to open our songs books.
namba 24
24,
ambayo itatuelekeza kwenye maombi ya msamaha.
that will lead us to the prayers of repentance.
Namba 24, wokovu ya Kiswahili.
24, our Swahili book.
E Mungu mwenye kweli, na kuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia, nategemea Bwana ahadi yako hiyo, nategemea ahadi yako hiyo, na katika uchungu ni heri kuamini, naweka roho yangu kulindwa nawe Baba, uliyenifundisha kuita jina lako, nao unatumaini na tegemeo kwa naona tumaini na tegemeo kwa ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, na Wanijua, nichukua mimi na masumbuko yangu. Amena. Tutasoma Zaburi ya 12 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 8. Niombe tunaposoma Zaburi hii, tafakari maneno yaliyo ndani ya somo hili ili uweze kuungana na Mungu wako katika kuomba msamaha. Bwana, uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza. Husemezana kwa mioyo ya unafiki. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema, kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe, ni nani aliye Bwana juu yetu? Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Wewe Bwana ndiwe utakaye tuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Wasio haki hutembea pande zote, ufisadi ukitukuka kati ya wanadamu. Amen. Tuombe. Ndiyo Bwana, tunakuja mbele zako Yesu, unayejua maisha yetu, unayetambua kiburi chetu. Tunaomba Bwana uturehemu, maana umesema midomo yenye kiburi, ulimi unenao maneno ya kujivuna, Bwana utaangamia. Tunaomba Bwana uturehemu katika kusema kwetu. Bwana, tulisema yasiyokupendeza, tulitoa machafuko ndani ya vinywa vyetu. Tunaomba utusamehe Mungu, maana tukustahili Bwana atakulitia jina lako, lakini kwa neema yako takasa midomo yetu, takasa ulimi wetu, kama vile ulivyoweka kalamoto kwenye midomo ya Isaya, Bwana ukamtakasa. Nasi twaomba Bwana tukamilike machoni pako mchana wa leo, tukubalike tena na kufanyika wana zizini mwako Bwana. Asante kwa wingi wa rehema zako Bwana, asante kwa wingi wa fadhili zako, asante kwa ajili ya upendo wako. Ndio sababu tuko hapa Bwana jinsi tulivyo. Hakika Bwana, unapotazama maisha yetu Bwana, sisi hatufai kitu mbele zako, lakini kwa neema yako tumepata kibali cha kusogea patakatifu pa patakatifu. Ndio sababu mtakatifu wa Israeli tunanyenyekea chini ya vitanga miguu yako Yesu. Bwana, tukianguka, tukileta makosa na dhambi zetu, tukileta yote Mungu ambayo tuliyoyapitia hayakupendeza, Bwana, tuoshe kwa damu yako, tusafishe kwa damu yako, tutakase kwa damu yako, utuponye tena Bwana na vile vidonda ambavyo vinaturudisha Mungu wa mbinguni kutenda dhambi na makosa. Bwana utusamehe. Yesu utuhurumie. Na zaidi ya yote tunaomba kukubaliwa na wewe mchana wa leo. Tunapokubalika na wewe Bwana, tuone uso wako. Tukuitapo Mungu utusikie, tukuitapo Bwana Baba utuitike.
Asante Mtakatifu, damu ya Yesu yatosha kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba. Amen. Amena. Ndiyo tutakwenda kukaribisha
We are going to
wanasifa na mabudu waweze kutuongoza katika nyimbo.
welcome our praise and worship team to lead us into two songs.
Karibu. Karibu.
You're welcome.
Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Tutasimama kanisa
We are going to stand up, please.
na tutaimba nyimbo ya Kirundi
We are going to sing from our Kirundi book,
346.
346.
Umuvugishwa Yesaya yeretswe ibyiza kera.
Amen, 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 amen. Eti kama mtoto mdogo
That as a child
mwenye kuomba Mungu
who prays God,
hana la kuogopa.
they have nothing to fear.
Unajua mtoto mdogo akiwa na Mungu hata akutane na baba kama Goliati hataogopa.
You know, when a child has God, even if they find someone like Goliath, they won't be scared
Amen, amen. Maana analindwa na Bwana.
because they are protected by God.
Amen. Ndiyo tunafika muda mzuri
We've reached a very great time,
ambao ni muda wa kupokea wageni, lakini macho yangu yakiangaza angaza naona sote ni wenyeji.
a time to welcome our visitors. But as I look around, I see we are all at home. We don't have visitors.
Kwa hiyo basi tutakwenda kujipokea wenyewe.
So we will welcome ourselves.
Tutahesabia 1, 2, 3.
We will come from 1 to 3, and everyone will shout and praise God.
Kila mmoja atapiga kelele mahali alipo. Amen, amen. 1, 2, 3, vigelegele kwa Yesu.
1, 2, 3. Amen.
Piga vigelegele kwa Yesu. Amen, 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 amen. Lazima tutangaze kama tuko hapa.
We have to proclaim that we're here.
Amen. Kama vile mbingu zinajua tuko hapa, vile vile na ulimwengu wa giza ujue tuko hapa tunafanya kazi ya Bwana.
As the heavens know that we're here, the underworld should know that we are also here.
Amen.
Praise God.
Tunafika muda mwingine mzuri
We've reached another great time,
ambao ni muda wa kwenda kumwabudu Mungu.
a time to praise and worship.
Karibu tena wanasifa na mabudu
I welcome the praise and worship team again
ili tuweze kumsifu Mungu.
so that we can praise.
Usitazame uchache, lakini mbele za Bwana tuko maelfu na maelfu.
I don't want you to look at yourself and say we are few. In front of God, we are thousands and thousands.
Amen, amen. Imba kama shujaa.
I want you to sing firmly.
Amen, amen.
Praise God.
Tusimame tumwimbie Bwana.
Let's stand up and praise God.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Tunafika muda mzuri wa kusifu Mungu na kumwabudu. Ningekusihi kidogo uwe tayari. Na tumepata message, Mungu anatuuliza kama tuko tayari.
God was asking us yesterday, are we ready?
Eske tuko tayari kwa kumtumikia?
Ndio.
Ndio swali tumeuliza jana kwenye maombi, kama tuko tayari kwa kumtumikia.
We were asked, are we ready to work for Him?
Tuache maheshima.
If we are ready to work for Him, let's leave our proudness.
Tuache maheshima.
Let's leave our respect.
Hiki ni kipindi chenye Mungu anapendaga sana sana tu.
This is a time that God loves a lot.
Jifungue moyo wako.
I want you to open your heart.
Kama uko mgonjwa, ujue kama uponyaji ndio huu sasa.
If you're sick, know that healing is here.
Uponyaji ndio huu.
This is the healing.
Amen.
Toa ugonjwa.
To remove your sickness.
Ambia Mungu, natia ugonjwa chini, nataka uponyaji sasa na hapa na huu.
Tell God, I'm putting my sickness aside. I want healing today.
Nikicheza tu.
When I dance,
Amen, amen.
Nikicheza tu, mimi najua na maumivu niko nayo itatoka.
I know that the pain I have will go away.
Amen.
Amena.
Amen.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemuona.
Yesu asiyebadilika.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemuona.
Nimemuona asiyebadilika.
Maishani mwangu.
Yesu asiyebadilika.
Asiyebadilishwa, Yesu asiyefananishwa, nimemuona.
Nimemuona asiyebadilika.
Wangu.
Yesu asiyebadilika.
Yesu asiyelinganishwa, nimemuona.
Nimemuona asiyebadilika.
Badilika.
Yesu asiyebadilika.
Yesu asiyefananishwa, nimemuona.
Nimemuona asiyebadilika.
Wangu.
Yesu
You know where God has got you from.
Amina. Imba na utafakari.
Don't just sing. Sing as you think about that song.
Yesu uko mwema. Imba na utafakari.
God is great. Sing as you think about that song.
Aha, imba na utafakari ndugu yangu.
Sing as you think about that song.
Kwenye Mungu amekutoa.
Where God has got you from.
Yesu, mahali Mungu amekutoa na mahali amekufikisha.
Where God has got you from. And where you are right now.
Ni wengi wamefariki, lakini wewe ungali mzima.
There's a lot that have died, but you're still alive.
Igire yo Mana, itambire, ibyinire yo Mana yawe.
It's because of God. Dance for God.
Kwanza na tutakapomaliza utaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Uko Mungu unayestahili sifa na kuabudiwa. Haleluya. Asante Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kama wewe. Baba, sifa ni zako, utukufu wote ni wako, heshima yote ni yako. Uabudiwe wewe peke yako Baba. Nani aliye kama wewe? Nani aguse utukufu wako Baba? Hakuna hata mmoja. Haleluya. Hawa watoto wanakuabudu, wadada wanakuabudu, vijana tunakuabudu, wababa wanakuabudu, wamama wanakuabudu. Baba, acha maabudu yetu ya kufikia siku ya leo. Haleluya. Tukumbuke Baba ulivyokumbuka Hezekia. Baba Mungu, ukasikia maombi yake katika jina la Yesu Kristo. Karibu Baba, karibu Mfalme. Tunakuonyesha neno lako la leo, tunakuonyesha maombi yetu ya leo, tunakuonyesha huduma yetu ya leo. Ituondoe nafasi, itufikishe nafasi katika imani, katika kukua kiroho. Chakula leo kipate kutufaa, kutuletea afya ya kiroho. Baba, nashukuru kwa yote, nashukuru kwa kutugusa, nashukuru kwa kutukombolea, nashukuru kwa uamsho huu. Endelea Baba kugusa, endelea kuamsha Baba, katika jina la Yesu. Acha moto huu watembelee hata wale bado wanaziba masikio, hata wale waliorudi nyuma. Mungu waende uwakute, usiwaache Baba. Asante Yesu. Baba, tunakumbuka wanabii wetu, tunakumbuka wenye karama wetu, uwakumbuke, usiwaache. Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante kwa ulinzi wema wako Baba, pendo lako Jehova liendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
hata milele.
Amen.
Amen.
Haleluya, shangilia Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Asante.
Basi tunafika muda mwingine,
We've reached another time,
ni muda wa kushukuru.
and it's a time to thank God.
Hebu tupe nafasi kwa mtu mmoja tu atajisikia kushukuru Mungu. Karibu kama yuko.
We'll give only one person who wants to thank God here. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Let me take just this moment.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
I thank God a lot.
Nilikuwa na shukrani nyingi, lakini acha niseme nusu.
I had a lot of thanksgiving, but let me just say a few today.
Na wengine ndaiongea siku ya Mungu ingine.
And I'll thank more next Sunday.
Namshukuru Mungu kwanza kwa kitu kidogo niliona miujiza siku ya Mungu.
I thank God for something. I saw a miracle last Sunday
Wakati tulikuwa tunafanya sifa na maabudu,
when we were praising and worshiping.
nilipokea muujiza.
I received a miracle.
Tusiwe tunadharau wakati wa sifa na maabudu.
Let's not minimize the time of praise and worship.
Kama vile wanasema wakati wa sifa na maabudu
As they say, the time of praise and worship, that's the time to receive your healing and to be delivered.
ndio wakati wa kupokea uponyaji na kufunguliwa. Wakati nilikuwa chini pale niko naomba,
When I was on my knees praying,
Pastor Innocent wakati alikuwa kusimama pale mbele yangu,
Pastor Innocent, when he was standing in front of me, he was praying.
alikuwa naomba, nilipokea uponyaji.
I received a healing.
Nilikuwa nalumiwa chini ya tumbo.
I had pain under my stomach, my lower stomach.
Wakati nilikuwa nikiinama,
When I bend and stand straight,
nikiinuka, nasikia chini ya kitovu pale nyuma sana sana sana.
I felt pain under my umbilicus.
Wakati pastor alikuwa kuomba na shimama mbele yangu,
When the pastor came in front of me,
nikajisikia jasho na nitoka mwili.
I started feeling sweat,
Na nikajisikia nguvu zimoja zinaniingia.
and I just felt a strain all of a sudden.
Na wakati niliinuka, ile maumivu kaisha.
When I stood up, all that pain had
Na tulisema mtu mmoja na tutazidisha.
Amen. We said one person and we won't go forward with another one.
Amen, amen.